Na wizara yetu itaendelea kuimarisha jicho lake ili kudhibiti taasisi ambazo zinakiuka kwa uwazi au kwa siri masharti ya usajili wao, ikiwemo kuhamasisha vitendo vilivyo kinyume na maadili, mila na desturi za Kitanzania. Ninyi nawapongeza, sijawahi kusikia mahala pengine sikia taasisi za dini ndio vinara wa kuhamasisha watu kuingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Ni kero, ni kero, ni kero, hatutaki. Na tumeshachukua hatua kuzifungia, wengine kuwaondoa nchini hata kama wanafadhiliwa na watu wa nje. Na vinginevyo ningewashauri siku nyingine, kwa sababu taasisi kama hizi zenye mwelekeo wa kidini zinasajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna yule msajili wa jumuiya akiwa anahudhuria vikao kama hivi au mwakilishi wake, anakuwa anapata picha ya mambo mazuri ambayo mlimwahidi kwenye katiba yenu na anaona yanatokea. Maanake sasa hivi yapo mashaka mashaka ya baadhi ya taasisi yenye mwelekeo wa kidini kuwa na matendo, kauli na maadili yanayokinzana na maadili ya Kitanzania, kwa muktadha huo maadili ya dini ya Kiislamu.
Juhudi wa taasisi natoa msaada mbalimbali na shirikiana na serikali, na nashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na huduma ya taasisi natoa watu wa jamii, huduma wa elimu, huduma wa afya, huduma wa maji.